Kama kuna namna mpaka sasa hivi bado hujachangia au hujalipia tiketi yako, ina maana unataka kulipia tiketi yako. Kwa tiketi ya kawaida ni shilingi 30,000, wakati tiketi ya VIP ni shilingi 50,000. Kutakuwa na mambo mengi kweli kweli ambayo tutayafanya hapo ndani kesho, ikiwemo mazungumzo ya wanawake ambayo haya yatajikita kwenye upande wa ndoa, lakini vile vile masuala ya kiuchumi. Mwanamke na Mungu ni muhimu sana, mwanamke kuishi na Mungu na kumfahamu Mungu pia. Inawezekana hii ikakutilia wepesi katika baadhi ya mambo katika kuiendesha familia yako, lakini kuendesha shughuli tofauti tofauti ambazo zinakutegemea wewe kama mwanamke. Kwa hiyo ukiachana na mwanamke na Mungu pia, lakini mwanamke katika uongozi ni vitu ambavyo tutaviangazia pia, kwa sababu wapo wanawake ambao ni viongozi na wamefanya vizuri kweli kweli, lakini vile vile tumeona hapa Dorothy akipata nafasi nzuri kabisa katika chama cha ACT Wazalendo, si ndio?
Yes.
Ndio.
Inawezekana kabisa hii ikawa ni moja kati ya inspiration kwa mwanamke.
Naam.
Sasa anapitaje pitaje mpaka kufikia maeneo makubwa kama hayo? Lakini tuna rais ambaye anaiongoza Tanzania sasa hivi ambaye ni mwanamke pia.
Mm.
Unawezaje kufikia nafasi kama hizo? Au unawezaje kuwa kiongozi? Wako viongozi ambao watatuambia haswa ni namna gani na ni njia gani nzuri za kuweza kupita ili uje kuwa kiongozi mzuri mwanamke. Lakini hii inaweza ikawa ni katika familia, lakini vile vile katika masuala ya kisiasa na uongozi katika maeneo mengine mengine. Masuala ya lishe pia tutatazamia kwa sababu ni muhimu. Tunajua sisi ni miongoni mwa wanawake ambao tunatajwa kuwa tuko busy sana na utafutaji kiasi kwamba tunasahau kabisa kuhusiana na issue za malezi ya familia, lakini vile vile kwa namna gani ambavyo hata vyakula vinapikwa na kuwa vina virutubishi.
Malezi ya familia.
Unapika makande, watoto wanashindia makande siku nzima, kesho pia, yani wiki nzima, unaelewa.
Mm.
Wakati shuleni pia wanakula chakula cha aina hiyo hiyo. Hiyo haijakaa sawa kwenye masuala ya kilishe. Kwa hiyo tutazungumza pia na mengine mengi, burudani ya muziki, live band zitakuwepo pale, lakini vile vile tutakuwa na DJ mzuri sana ambaye atatupa ngoma fulani hivi ambazo zitausindikiza huo usiku wa mwanamke.
Yes.
Teresia Bundala pia ataperform pale.
Atakuwepo, eh.
Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kwenda kulipia sasa hivi katika maeneo ambayo unaweza ukafika kwa urahisi zaidi, lakini vile vile kama unaweza kufika hapa El Olama FM kwa urahisi zaidi, pia unaweza ukafika na mambo yakakaa vizuri zaidi, si ndio?
Na.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.